23. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho Daudi ananena hapo, lakini sasa tutaanza na huu wimbo na nadhani bado tutamaliza na huo wimbo ambao unaanza, tunasema ya kwamba Bwana u sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukubali Yesu Kristo awe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu Kristo awe njia yako, manake yeye ndiye anaweza kawa rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na ukatae mahali ulipo, mahali hapo, mahali sidhani kama unapapenda. Mimi sidhani kama napenda mahali pa kuteseka na kunyanyaswa. Shetani ashinde. So huo wimbo unaanza hivi: Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe,
katika
safari yangu
twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
safari yangu
twatembea na wewe. O Bwana u sehemu yangu,
rafiki yangu wewe,
katika
safari yangu
twatembea haleluya,
na wewe, pamoja
na wewe, haleluya, pamoja na wewe, katika
safari yangu twatembea na wewe,
mahali hapa sikutaka
mimi niheshimiwe,
hayo nikute mashaka sawa sawa na wewe, haleluya,
pamoja
na wewe,
pamoja
na wewe, katika
safari yangu twatembea,
niongoze safarini,
wewe unichukue
mlangoni mwa mbinguni
niingie na wewe, pamoja
haleluya, na wewe, haleluya,
pamoja na wewe,
ya safari twatembea uniongoze safarini,
safari yangu na wewe, wewe unichukue mlangoni pa mbinguni
mlangoni niingie na wewe, haleluya,
pamoja
na wewe, haleluya,
pamoja
na wewe, katika safari yangu tembea na wewe. Bwana Yesu anatembea na nani? Na Yesu Kristo. Na njia yangu nani atakayeniongoza? Na njia yako nani atakaye kuongoza? Na nani atakaye kuwa rafiki yako? Na nani ndiye mchungaji wako? Na hutapungukiwa na kila kitu kwa sababu uko na nani? So kitabu ni cha Zaburi 23 ambayo kinasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya mji maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Machoni waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Tumeandaliwa vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunapomuita Yesu Kristo awe ndio mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Yesu Kristo anatembea na fimbo. Haleluya. Na gongo. Bwana gongo. Bwana Yesu asifiwe. So yeye anapotembea na hiyo fimbo, yeye ndiye atakuwa anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. You are not going to make any way again. Haleluya. Hakuna njia pia mimi ama wewe unaenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo anaenda kutengenezea njia. Haleluya. Huyu Yesu Kristo anaenda kuwa njia ya maisha yako kila siku, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kile unastahili kufanya ni kujikumbusha, Adonai, nimeamka. Show me the way. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia twende pande hii. Haleluya. Jehova Jireh, Mungu usiyeshindwa, ninaenda kulala, nipe usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na unalala. Haleluya. Wale wote ambao wanapiga ramli usiku, wanapotafuta Shimuturi yako wapi, wanapotafuta Wanjala yako wapi, Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa unaonekana because sasa Mungu wa majeshi amechukua usukani. Praise the Lord. So siku ya leo usahau ya kwamba mahali ulizaliwa kuna vitu ulisikia na kuna vitu uliona na kuna vitu mko navyo ambavyo watu wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwambie Mungu ya kwamba I know mahali nakaa huko kuna vitu ambavyo tulipanda ndani ya shamba, lakini kwingine hatupandi hizo vitu, na hizo vitu si vitu vya kukula. Ndio sababu huwa tunapanda usiku. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hivi vitu tuko navyo tumeficha, maanake vikionekana mbele za watu tutakemewa. But sasa siku ya leo, Mungu, nimejitoa nafsi yangu. Haleluya. Mimi nimesimama mbele yako ya kwamba unaenda kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. I don't care hata kama nilizaliwa na mchawi. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndio unafaa useme kuanzia leo, I don't care hata kama ulizaliwa na mzazi ambaye alikuwa anatembea kwa waganga, wakati huo alikuwa nadhani anawatafutia maisha, but sasa hiyo shida inainuka juu yako sasa, manake ulipandwa ndani ya uchawi. Sasa umekataa uchawi na umekataa Yesu kuwa sehemu ya maisha yako. That's why vita vinakukujia. That's why kunakuwa na mawimbi na migongano, manake you are not decided. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo lazima udecide ya kwamba niko upande wa Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo ndiye sehemu ya maisha yangu, naye Yesu Kristo anaenda kuitengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Sitapungukiwa na kitu, ijapokuwa nitapita katika uvuli wa mauti. Manake nilianza maisha yangu yalianza na msingi wa uchawi, na ninapokataa kuwa mchawi, that's why napitishwa ndani ya uvuli wa mauti, but God atanifanya nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sitaangamia nikiwa ndani ya uvuli huu wa mauti, lakini I will rise again. Bwana Yesu asifiwe. So unaenda kuamka tena, na vile walisema hawatakuona ukiwa na, yani hawatakuona tena, maanake ulihesabiwa masiku, wanaenda kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kustaajabu, yaani watapigwa na butwaa mpaka mtu anakuambia bado uko tu Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na rafiki ambaye mlikuwa naye mlipatania Nairobi, alafu mtu anakuuliza bado uko tu Nairobi, kwani alikufanyia nini ambacho hakutaka ukae Nairobi? So anashuka sana, kwani kile nilifanya bado hakikufua dafu. Shetani ashinde. So hiyo vitu ambayo mtu anakuja, yaani bado uko, bado unaishi, kwani ulikuwa uende wapi? Yeye ako na mbingu yake ya kupeleka watu ambao wamechoka. Ana shetani ashinde. So hizo roho ambazo zinaingiana ndani ya watu, mpaka mtu anakuuliza swali lenye unashindwa kujibu. Tena umezaa, kwani ulikuwa ufanya nini? Shetani ashinde. Ni nini ulifaa ufanye kama si kuzaa? Na wewe ni mwanamke.
Ashinde. But siku ya leo we are not going to be scared.
Ashindwe.
Manake yule aliye ndani yetu na yule ambaye amekuwa sehemu ya maisha yetu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku ya leo God is your shepherd, God is my shepherd. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sitaogopa hata wachawi wanapokuzunguka. Haleluya.
Amen.
Hata sasa wahame waje kuishi kwa ploti mahali unakaa. Don't be afraid. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we are going to fight. Haleluya.
Yes.
Na vita vyetu si vya kuchukua rungu. Vita vyetu si ya kuchukua slasha. Hatuendi kutembea na mishale wala panga wala vijiko wala hatutafanana kama wao. Pia tuingie msituni. Maanake tulisikia mti fulani ukichuna matawi yake ukiweka ndani ya nyumba tunafunga mapepo. Hatutaua nguruwe tuchukue mafuta yao yaje tuweke kwa nyumba, hatunakinga watoto. Hatutatembea na mifupa ya nguruwe kwa kazi zetu, hatutunalinda biashara yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo God is going to be our path, njia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Siku ya leo Mungu atakuwa sehemu ya maisha yetu. Haleluya.
Amen.
So mahali utakuwa unakaa, mahali utakuwa umesimama, sema ya kwamba sehemu ya Mungu iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya Mungu inatembea. Haleluya. Sehemu ya Mungu sasa inaenda kulala. Sehemu ya Mungu imeamuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jiweke kiasi ya kwamba you are going kuishi ndani ya Yesu Kristo the rest of your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakaa kwa sababu jinsi wazazi wanataka kukaa. Mzazi ni wa SDA, anakulazimisha uwe wa SDA hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Na SDA yenyewe unasikia kwamba wamepigana mpaka wamefunga milango.
Amen.
Sasa dai hawakuingia. Sasa unaenda wapi? Shetani ashinde.
Amen.
Anakutuma uwe victim. Sasa ile wanaanza kukimbizana, manake pesa zimepotea kanisani. Kwa sababu wewe ni kijana unaamuka. Ukitetea haki ya pesa yenu na wanakupigia hapo. Polisi wanakuja na kurunena na tear gas. Unakuwa tear gas. Unapoteza mguu. Shetani ashinde.
Ashindwe.
So shetani hatakaa ndani ya wazazi. Mzazi anakudictate. Yaani wewe ambaye umekuwa tena mzazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Ujue my mother did her part. Akanizaa, amenilea, akanisomesha, amenileta Nairobi, akaenda nyumbani. Sasa ameniacha Nairobi. But sasa still anataka kudictate. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Akihama akienda PAG, anakuambia anaenda PAG. Akiona PAG ni mbaya, akienda Salvation Army, anakuambia raundi hii saa hii ni twende mbele. Nimehama PAG, tunaenda mbele. Shetani ashinde. Uenda tena PAG, hiyo nini?
Ashindwe.
Salvation Army. Akiona sasa hiyo Salvation Army wanakimbia huko, manake huko ni haraka, hajui kumarch, amezoea kutingiza mabega. Bwana Yesu asifiwe. So huko hakuna kutingiza mabega, ni kumarch. Anasema hapana, huku nimeona mwili unauma, tunaenda Radio Maria. Shetani ashinde. Manake sasa huko ni Ave Maria. Haleluya. So huko tunahakikisha tu mishumaa. Na anakuambia uko mishumaa mingi. Yaani ulitoka analog. Bwana Yesu asifiwe. Uling'ang'ana, mlionea koroboi kwenu. Mpaka mkaanza kuonea tairi, hizi tairi wakati hamna mafuta. Lakini ulipokuja Nairobi Mungu akuneemesha. Licha kwamba unakaa kwa nyumba ya mabati, unakaa kwa nyumba ya mawe, lakini kwao kunamulika stima. Lakini mama anakwambia kwamba kila usiku akisha mshumaa. Sasa mshumaa na stima, utaonaje hizo taa mbili zote? Shetani ashinde.
Ashindwe.
So ni sawa, tunakubali wazazi walitulea. Haleluya. Na ile mbinu ambayo walitulelea ilikuwa ya wakati wao. Bwana Yesu asifiwe. But sasa siku ya leo hautaishi katika hali ya utumwa, maanake mama amesema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusikitikia, yaani mama anakuambia kama kwa hiyo kanisa, enda wa kanisa fulani. Na hilo kanisa hapo ulipokuja Nairobi ulikuwa huko na ukatoroka ukakuja hapa tena, anataka kurudisha huko. Shetani ashinde. Yaani huwezi jiangalia, ujue live Sasa ndivyo pia saa huo, hata huo ndivyo pia maisha yako yanafaa kuwa hivyo. Assess your life. Tangu nikuje hapa, what am I seeing that people see on the other church? Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba hapa hatujakuara, lakini wokovu umeupata bure. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko wahi ongea kitu yoyote, lakini hapo umepewa nafasi unatuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Is that not a difference? Sasa saa ile unaambia muende mbele na huko ni captain peke yake ndio kusema. Utafanya nini? Na wewe ulienda shule. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wanahubiri walifika form 4. Form 4 upewi cheti cha kuhubiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa cheti cha kuendeleza masomo. Haleluya. So hujaendeleza masomo kama pastor. But Mungu alipanda Ukristo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba ijapokuwa utaenda shuleni, but wewe ni mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. So usilie kwa sababu ati wao masomo yalikuletea shida. There was a purpose and that purpose happened that time. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa unajirecycle kwa shida kwa shida kwa shida na ujifikishe mahali hata wewe ushinde kusomesha watoto. Shetani ashinde. So those generations ambazo zinasimama zinakufanya ya kwamba wewe huwezi ona mbele. Shetani ashinde. Unakumbuka kila saa kila wakati, mama yangu, kwa nini nilizaliwa? Si mama angenitoa tu nisione hizi shida zote. Shetani ashinde. Yaani mama angenitoa tu nisione hizi shida zote. Na sasa bado pia wewe unafikiria na uko na mtoto. Sasa watoto sasa saa hizi unataka waende wapi? So una inflict hiyo shida ambayo mama alipitia. Naye akiwa analia, heri singewaleta. Tena umekuja tena hapa umeoleka kwa sababu ya msukumo ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya msukumo ukaoleka. Tena vile mama alikuwa analia kwa jikoni, tena wewe unalilia hapo kwa single room. Shetani ashinde. Then una expect mtoto wako atakaa wapi? Unataka mtoto awe mtu ambaye si wa hii Kenya. Shetani ashinde. Unataka mtoto wako sasa aende achungie watu ng'ombe. Unataka mtoto wako sasa yeye ndiye atakuwa anafanya kazi za sulubu. Shetani ashinde. So unapata kwamba sisi wenyewe wote tunajirudisha Misri. Na siku ya leo haturudi Misri tena. Mimi nimedeclare, sijui wewe umedeclare aje, ya kwamba sirudi tena Misri. Manake Misri ilinifanya last week, saa hii ningekuwa ninalia. Shetani ashinde. Ningekuwa ninaomboleza. So I am not going back Misri. Licha ya kwamba huko Misri walikuwa wanasema hata huko Misri nilikuwa nakula tu nyama. Kwa nini umetuleta huko tunakula tu mane mane mana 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 mane? Sisi tulikuwa tumezoea kuwachinjia tukikunywa damu zao. Yaani tukikunywa damu za ng'ombe. Shetani ashinde. Mtu anakula nyama mzima, wewe unatega damu ya ng'ombe. Hiyo ndio unaenda kutengeneza mtu wako. Alafu unamsifu vile amekusaidia. Shetani ashinde. Yaani mtu amekula nyama yote amebeba. Ametoa toa zile mifupa ambazo umbwa inafaa itengeneze. Ikikule ndio itengeneze meno yake ikuwe strong. Hizo ndio unapiga supu za paya, inaitwa paya. Hizo supu ndio unasema heri kule tulikuwa tunapata angalau kasupu. Shetani ashinde. So siku ya leo, licha ya kwamba nimezaliwa PAG, licha ya kwamba nimezaliwa Divine, licha ya kwamba mimi ni wa Salvation Army, licha ya kwamba wewe ni wa Catholic, the moment ulisimama hapo ukasema mimi nimejiunga na Mungu, ndivyo unapaswa useme ya kwamba Mungu, show me the way. Bwana Yesu asifiwe. Kata hiyo agano ya kwamba bado watu wa PAG wanatupatana kwa anga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia we are living in a business. Saa ile daktari ameingia hospitalini asubuhi na hakujaingiwa mtu, huwa anapiga benches na anasema watu wote walipitia hapa, ninawaita warudi, manake faida imeanza kushuka chini. So watu wote mlitibiwa hapo, mnafanya nini? Mnarudi hapo. Naye mganga wa kienyeji saa ile amefika mwisho, ama hata daktari wa kienyeji saa ile amefika mwisho, biashara imeshuka chini, anashika hizo dawa, anasema watu wote ambao wamekuja wakapona kupitia kwa hizi dawa, ninawadai kwa nguvu zangu vile huwa na watibu wakipona warudi.
ashinde. So unapata mtu daktari mzuri, yule daktari alisoma na anafanya kazi public ameandikwa. Manake anafurahia sana saa ile wewe hujagonjeka, usimpee kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hizi clinics zinaenda za private, wacha kusema asante Mungu umetuletea hospitali karibu. Inafaa ulalamike ndani ya moyo ya kwamba Mungu, sasa shetani ametuletea mauti. Manake mahali kuna hospitali lazima wagonjwa wapatikane, si ndio? Iko hivyo. Sasa siku ya leo hautarudi nyuma ati kwa sababu mama alipitia hiyo njia, pia leo unatafuta kupitia hiyo njia. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe tafuta njia ambayo ni ya kweli. Wacha Mungu awe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu achukue usukani, akuendeshe. Bwana asifiwe. Akupeleke mahali anataka. Haleluya. Huko kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa unarudi nyuma, unasema Ukristo ni kazi. Yaani hivi ndio watu wanasema. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Unakuja unahudumiwa vizuri, alafu mwenye kuhudumia anakwambia ujue nilala njaa. Unashangaa. Hata mtu mwenye anihudumia pia analala njaa. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Analala njaa kwa sababu mimi na wewe hatukupewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, wanafunzi wasipoenda shuleni, mwalimu atafundisha kweli? That's why hao madaktari wanapiganga benches wakiwaita twende hospitalini kwao. Shetani ashinde.
Ashindwe.
That's why mahali pale ulitoka hapo ndio njia. Hilo kanisa ulitoka hiyo nyumbani. Hiyo Anglican hiyo. Huanga pia pastor akiona kumechemka. Manake hajaitwa, alienda shule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya mwito na kusomea mwito. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeitwa na Mungu, yeye huwa anaomba unawiri uende mwingine akuje akuombee ufanikiwe ufungue kanisa mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio mwenye mwito, mwenye aliitwa na Mungu. Lakini mwenye kusomea mwito huwa anastaabika sana saa hiyo unatoka. Maanake ukitoka na wewe unaimba kwaya kwa hilo kanisa, ina maana sasa kwaya haitakuwa. Lazima kuongee benches. Utarudi hapo, utahangaika, lazima utarudi. Shetani ashinde. Na unakuja unaenda hilo kanisa mahali ulienda, unaona maajabu, unaona mawimbi kiasi ya kwamba unajikuta umejificha huko.
Ashindwe.
Ama unakuja Sunday moja hapa, Sunday nyingine huko. Huku unadanganya ulikuwa kazini Sunday, kumbe ulikuwa kwa washikwekwe pande hiyo. Next Sunday utakuja hapa, ukuje ile Sunday unakuja ujue siku hizi napewanga off mbili kwa mwezi. So balance huku na huku, shetani ashinde.
Ashindwe.
But you are not going to accept that. Hallelujah. Kama wewe umepata mahali unasema huko ni kuzuri, wewe nenda. Hallelujah.
Amen.
Manake nafasi yako mwingine ataingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona maajabu. Kuna watu unapata mtu anaitwa Judith anahama. Akienda unapata tena mwingine amekuja anasema mimi naitwa Judith. The same same name na anakureplace. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So iko hivyo. You have a replacement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So vile wewe unafikiriaga kwenda, enda. Lakini jua kwamba utaenda na ukirudi utapata the same same namesake ako hapo. Na hiyo siku ndiyo atakuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku Roho wa Mungu anafaa ashuke ndani yako. Yaani atakuachia kiasi ya kwamba utakimbia kama mbwa ukienda kabisa. Haleluya.
Amen.
Manake sasa tumeambiwa kwa Wafilipi ya kwamba tujihadhari. Manake tusifanye mzaha na wenye wako na roho kama za mbwa. Manake zinakula, zinakunya hapo, saa zile ziko na njaa tena zinafanya nini? Zinakula matapiko. Shetani ashinde. So hizo roho hazitakaa ndani yetu, lakini Mungu anaenda kuwa sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaona matanga tena kwa ile kanisa. Hatutakuwa na wagonjwa tena mahali hapa. Damu hazitamwagika tena kwa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wenye kusababisha damu zimwagike, wale ambao damu zimemwagika, wenye kusababisha wengine wapitie katika uvuli wa mauti, kwa wale ambao wamepitia ndani ya uvuli wa mauti, God is going to revenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake Mungu ni Mungu wa hasira. Haleluya.
Amen.
Mungu pia ukasirika, na huwa anaona vile mwanadamu anatesa mwingine, na huyu mwenye kuteswa Mungu humtazamia kwa huruma, vile anatapatapa mbele yake akishindwa kuongea, manake amefikishwa mwisho, na Mungu anakasirika na anasema, nilikupa nguvu uokoe ndugu huyu, lakini sasa umesimama kumdhulumu na kumwangamiza, nitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Wanapona na wachawi wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Vilema wanatembea, lakini wenye kusababisha wawe vilema wanakuwa vilema. Haleluya. So siku ya leo hatubahatishi. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwamba tu wanyonge ndani ya mwili, lakini roho yako isiwe na unyonge. Bwana Yesu asifiwe. Wache ikawe na ujasiri ya kwamba inaenda kuzungusha, kuchapanisha chochote kile kiovu ambacho kiko ndani ya mwili kitatoka, na at the end utapata kwamba mwili na Roho Mtakatifu vikiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa na mwili mzito, unashindwa kutembea, hautakuwa na mawazo mengi mpaka unatembea kwa barabara ukijiongelesha. Unaonekana tu wewe ni msichana mdogo, bado ni mtu ambaye anastahili kuwa anakula faida ya miaka yake, lakini unarusharusha mikono kwa barabara mpaka wanauliza, wewe wazimu, huoni? Shetani ashinde. Yaani unaenda mahali wanauza vitu, una bargain in an extent that hata mwenye kukuuzia anashangaa. Nikiuzia watu wote vile huyu anataka, ninaweza nikawa na faida kweli. Hii ni hasara, mpaka nakwambia wewe unataka kurudisha nyumbani. Shetani ashinde. So hiyo roho haitakuwa sehemu yetu. Roho ya kulalamika. Pia niliona mama mwingine mpaka nikamhurumia jameni. Tofauti ya sukuma, mchanganyo, sukuma, cabbage, sukuma, terere, managu na karanzira. Hizo ni vitu nane, si ndio? Hizo bunches nane za 5 5, si ndio? Akaacha pesa, hata si hakuacha, akasema tu nikatie hizo. Lakini mama kurudi, and it was a Sunday jioni nilipotoka hapo. Mama kurudi anapata mboga zake zimejaa kwa kale karatasi ka 1 kg, na sio kadogo. Mama akaambiwa mboga zangu ziko wapi? Akaambiwa ndio hizi. Akaruhusiwa, wanakuwa na madharau. Wenye kuuza mboga mwache madharau. Mtu akikwambia nikatie mboga kata, akikwambia nataka mboga, chukua mboga hivi mpe kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata pesa zake alikupea kwa mkono, hakuchukua hivi. Mboga zilikuwa zinatoshana hii simu kwa urefu na kwa unono unashika hivi. Sasa huyo mama akasimama akafanya mboga zako ndio hizi. Mama akaletewa katoto kadogo jamani, akasema haki kabisa, haki kweli kabisa. Sasa hii mboga inaweza kuwa ya 40 kweli. Hata kama ni wewe ungekuwa unanunua, unaweza kula mboga kama hii na ulipie 40. So mama akawa analia, shetani ashinde. Na analia na anaangalia sana. Na bado zangu pia nilikuwa nimenunua za 45. So anaangalia tu. Anapimanisha lakini bado analia. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mama akasema basi niongezee zingine za 30. Na usinipimie vile umenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Okay, si kupenda kwake kulalamika. Haleluya. Lakini ni mahali amefikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa anapiga hesabu yeye na mtoto wake mdogo na yule mkubwa kidogo na bwana yake, watu wanne. Yaani mboga ya 40 iwafikii. Hata mahali angenunua maharagwe ama omena. Wangekuwa wanapata omena moja na ugali kikombe moja. Ikizidi sana ongeza maji. Supu kwa wingi na unamega ugali mkono moja, omena moja inakula mara tatu, kichwa, katikati na mkia. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo hapo ndio alifikia akaona hii ni hasara. Heri ningeenda pande ile. Manake huko hata kama napima kidogo but ni twingi. Na iokotewi kama mboga sukuma unabeba mingi. Mega moja na supu yake na ugali tena. Bwana Yesu asifiwe. So maisha inaweza kufikisha mahali ambapo unaishi kuhangaika na kuangamia. Yaani unalalamikia hata ile kitu hata kukula unalia, manake kabla upike unashangaa. Sasa mboga kiasi kama hii simu ukiweka kwa meko ikichemuka hivi itabaki inabaki ya kuota. Hiyo ni mboga yake peke yake. Na imagine maybe mwanaume ni simba anakulanga chakula mboga bakuli mzima. Sasa ni baba apate mboga, sisi tutoe supu na sufuria, alafu tukule ugali. Shetani ashinde. So hiyo roho ya kulalamika tunaenda kuiondoa, hiyo roho ya kulia tunaenda kuiondoa, na wanaotufanya tukitembelea maisha yao tunaenda kuondoa. Alafu tunakubali Mungu ya kwamba Mungu unaenda kuwa sehemu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi tumehangaika jamii, tumeteseka, tumeomboleza.
Wanakuambia rudi nyumbani, au huna maana ukaa Nairobi. Na yeye ndiye anakufanya unateseka ukiwa huko Nairobi. Maanake naye halali. Kila usiku anaenda kwa wachawi, kwa waganga, nione, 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 nione. Niangalilie shetani ashinde. Na wewe umetembea, ulikuja na viatu, viatu vimeisha, ukanunua slippers, slippers zikakatika kamba zake, sasa umenunua ukuta. Ukuta ikukatika lakini imeisha mpaka kukatika. Iko na shimo huko kwa kisigino. Sasa hata wakisema toeni viatu nashangaa. Mimi na shida zangu nikitoa hizi viatu jamii nitaonekana aje? Shetani ashinde. So hiyo shida, hukuumbwa na shida. Shetani, hakuna mtu aliyezaliwa na shida, lakini shida ilikupata manake ulitabiriwa shida. Ile siku ulizaliwa ndio walikutabiria shida. Shetani ashinde. Ile siku tu ulianza kutembea ndio walikutabiria shida, manake kufaa kutembea. Ile siku ulioleka ndio walisema licha kwamba umekuwa mjanja, but we shall revisit. Hutakuwa na amani kwa hiyo ndoa. That's why hiyo shida inakufuataga. That's why you cannot account anything kwa maisha yako. Unalia vile ulikuwa unalala chini ukiwa nyumbani kwa nyasi, uka-upgrade ukaanza kulala kwa manguo mingi hapo chini. Ukiwa msichana mzima umesoma form 4, umetoa kwa manguo, umeoleka ukidhani unaenda kulala kwa university. Ukapata huyo mtu amenunua ulimi ya ng'ombe. Shetani ashinde. So ukaanzia maisha kwa hicho kigodoro kidogo. Na hicho kigodoro kidogo hata kikuwa na ile nguo yake ilikuwa already kishatokana. Ukiamka asubuhi na huna uwezo wa kutengeneza nywele, nywele imejaa vitu za yellow, mwishowe ukawa na dandruff. Ukienda hata saluni wanakuambia wewe si wa 100, wewe unastahili kulipa 200. Ona vile kichwa chako inakaa ni chafu, kwani unalalanga ndani ya zizi la ng'ombe. Now you are newly married. So hiyo maisha imekuleta hivyo. Saa hii umekuwa na tumaini ya kwamba kesho kutakuwa kuzuri. Mpaka saa hii bado unaambiwa tu kesho kutakuwa kuzuri. Yaani vijana wataongoza kesho. Uongozi, eh? So tunaishi tu, vijana tunazeeka tunakuwa wazima, tumezaa watu wengine tunawaambia tu uongozi wa kesho, vijana wanatuongoza kesho. Shetani ashinde. So unapata kwamba umeahidiwa hivyo, umekufa bila chochote kile. Lakini siku ya leo mambo ya kuahidi hakuna. Haleluya. Ni wewe sasa mwenyewe ujitoe ndani ya ahadi za wanadamu. Lakini sasa sema Bwana uwe sehemu ya maisha yangu. Unaweza ukakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nimejiongoza, nimejitembeza, nimejitafutia, sijaona kitu kile. Lakini Mungu sasa, manake wewe ndio mchungaji wangu, naomba unitafutie majani ya kulisha. Manake anasema atakuandalia majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuweka mahali ambapo ni penye maji. Utakaa kando ya kijito. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utaishi, unaweza kuwa Nairobi lakini unakaa Lake Victoria. Bwana Yesu asifiwe. Manake mwisho wako hapo kuna maji. Haleluya. Yaani unaweza kuwa uko hapa Nairobi na uko na biashara mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Uko na biashara mpaka Mombasa. Uko na biashara Kenya mzima mpaka unafungua kufungua international business. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo sasa, manake ukiweka kando ya kijito cha maji, wewe kila siku una breathe fresh air. Haleluya. Angalia ile miti imepanda evergreen, hata kuwake jua na inameremeta, ni kama inapakwa mafuta asubuhi usiku ndio asubuhi jua liwake. Haleluya. Akaangalia zile nyasi za hapo ziko wapi? Hapa kwa mlango nyasi ziko wapi? Hakuna. So hapo ndio mahali tuliweka. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Na sasa tunaenda kuomba maombi ya kwamba wale ambao huwa wanasema ya kwamba kama ni kazi ya Mungu utaifanya, lakini hiyo kazi haitakulipa. Shetani ashinde. Utahubiri lakini utatembea kukauka. Utahubiri lakini mwisho utakurudia tukusaidie. Shetani ashinde. So hatutafanya kuwa nguo. Tunatapika vitu alafu maisha yanakuwa mazito, tunarudia tena tusaidie. Siku ya leo tunaondoa hizo roho. Haleluya. So kama umefika hapo na nimekuguza kidogo, licha kwamba ningekuguza sana, lakini Lakini ninaenda kutoka ndani ya mauti nikiwa mzima. Ninaenda kutoka ndani ya uvuli wa mauti nikiwa na nguvu. Na Mungu sasa anakupokea wewe, unaenda kuwa sehemu ya maisha yako, unaenda kuongoza maisha yako. Watoto ambao ulinipea hawa wanaishi kwa uwezo wako, watavaa kwa nguvu zako, watakuwa wazima kwa nguvu zako. Kwangu hakutaonekana magonjwa. Licha ya kwamba mahali nilikuwa naenda kuchukua hizo madawa, bado wananidai niende mahali hapo, lakini siku ya leo nimekataa kuwa rafiki ya daktari, nimekataa kuwa rafiki ya waganga, nimekataa kuwa rafiki wa mapasta wa uongo. Lakini Mungu siku ya leo nimesimama mbele yako, unaenda kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake hata yule pastor Mungu ndiye alimpea pumzi na ndiye anakupea pumzi. Haleluya. Hata wewe unaweza ukafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So usiwe na ile roho ya kwamba vile vitu vimenihangaisha, ili kuacha kanisa. Usidhani kuacha kanisa ndio kupata. Toka nenda, ngoja maisha yako ya upate huko nje, umalize hata mwezi. Utakuwa ukimaliza mwezi nenda ukajipime. Bwana Yesu asifiwe. Toka na uende. Ukimaliza mwezi mzima huko nje, tembelea kituo cha hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla utoke hapa, kwanza jipime. Kuwa na hiyo result. Then baada ya 1 month, nenda pia ujipime, ucompare results. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utakuwa na jibu. Na ukiwa na hilo jibu usirudie tena rudie. Shetani ashinde. Manake kile ulitafuta umekivuna, na vile umekivuna beba kwa mikono miwili. Haleluya. Nasema kwa sababu gani? Kuna watu wanaenda wanafanya makosa na wanarudi, si mgeni, ni mtu ambaye ameonja Ukristo, ni mtu anaelewa Ukristo, ni mtu ambaye hata anaweza kusimamia kanisa, lakini anaacha kazi ya Mungu, anaacha uwepo wa Mungu, anaingia katika giza. Yakimpata huko anatukimbilia, tunaibia dhambi zake, tunataka kupoteza watoto ajili ya watu wengine. Shetani ashinde. Yaani ndoa zetu zinataka kuvunjika, tunabeba mpaka mauti za watu ndani ya nyumba, lakini wewe unakombolewa, then unaenda kutusi, unaenda kudharau. Hapo hakuna Mungu, ndoa aliisha. Tulikuja kama hauna kitu, umekuwa na kitu alafu unaanza kutusi. Shetani ashinde. Tulikuombea ukapata, sasa saa hii manake umepata, unakudharau. Yaani ukipigiwa simu ni matusi. Shetani ashinde. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Sitasema ukumbuke mahali mchungaji amekutoa, manake ilikuwa ni kazi ya Mungu ndani ya mchungaji akuombee upate. So hana right ya control mshahara yako. Bwana Yesu asifiwe. Hana right ya control nyumba yako. Hata kama alikuombea ukapata ndoa, si yeye atakuwa anakushikia kwa kitanda hapo mkilalisha. Shetani ashinde. Hata kuambia namna ya kupenda bwana yako, lakini unaweza ukafundishwa maadili mema. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata usiwe mtu wa kudharau. Manake tunafanyisha.